Monalisa anatajwa kama kuwa msanii mkongwe zaidi ambaye pia amekuwa na mashabiki wengi zaidi, lakini pia uzoefu wake katika sanaa pamoja na umahiri wake wa kucheza filamu pamoja na tamthilia ndio vinavyozidi kumpatia heshima na kumpa jina kubwa kila siku. Siku ya jana Monalisa ametimiza miaka 40 na amejitakia heri ya kuzaliwa kwake kwa kuposti picha mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram, Facebook na sehemu nyingine nyingi ambazo anaamini kuna fan base ambayo inamfuatilia. Lakini kubwa kuliko ni kwamba kwa muonekano wa Monalisa ni anaonekana ni mtu mwenye miaka 30 na kitu hivi, lakini ukweli ni kwamba ameweza kuzungumza umri wake, kitu ambacho wasanii wengi wanashindwa kufanya hivyo. Na sasa hivi Monalisa amesema amefika miaka 40. Lakini pia anasema kwamba aliweza kujifungua mtoto wake wa kwanza akiwa anacheza filamu yake ya kwanza, na mtoto wake pia sasa hivi ni mwanamuziki. As we know, tunaona Sonia akiwa anafanya vizuri sana katika industry ya muziki, japokuwa yuko shuleni bado, lakini amekuwa akiendelea kufanya kazi za muziki na sanaa kama ambavyo alikuwa akifanya mama yake. Kama unavyojua, damu nzito kuliko maji bwana, na siku zote damu inafuata mkondo yani. Kwa hiyo mama msanii na mtoto amekuwa msanii, lakini umahiri wa Monalisa wa kuigiza umemfanya kuweza kuchukua tuzo za kimataifa mara kadhaa, ambapo sasa hivi tunaona anashiriki katika tamthilia kubwa tu ya Sinia. Kwa hiyo tunaweza kumzungumzia kwa ukubwa na upana zaidi mwanadada Monalisa ambaye mara nyingi amekuwa akionekana kuwa kama mfano mzuri wa kuigwa, yani katika wale wasanii ambao inasemekana ni kioo cha jamii, basi Monalisa hakosi.